Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mbunge wa Korogwe mkoani Tanga Mary Chatanda amesema haridhishwi na waraka uliotoka TAMISEMI unaohusu fedha za miradi ya maendeleo. Akizungumza wakati wa kikao cha bajeti, Chatanda amesema atalazimika kulipeleka suala hilo katika kikao kijacho cha bunge ili apatiwe ufumbuzi.
Nikataka kufahamishwa zaidi nikiwa bungeni, kwa sababu sijajua hata wabunge wenzangu kwamba wameligundua hilo kwamba imeondoka ile asilimia 60 kwenye miradi ya maendeleo imeenda kwenye shughuli za kawaida. Ndio wasiwasi wangu. Kwa nini sisi tumeambiwa tutumie asilimia 40 kwenye miradi ya maendeleo, na hali fedha hizi za own source tunakusanya kwa wananchi wetu ili tuweze kuwaletea maendeleo kwenye maeneo yetu. Lakini sasa tunashtukia kwamba asilimia 60 iende kutumiwa kwa ajili ya kulipana posho, kwa ajili ya kulipana sijui kufanya nini, shughuli zingine ndogo ndogo katika ofisi, badala ya kupeleka kwenye shughuli za maendeleo, kwenye majengo. Tuna mazahanati, tuna shule, tuna madawati, tuna mambo chungu na nzima ambayo wananchi wanahitaji kufanyiwa kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo kwa kweli mimi hili la asilimia kubadilishwa halikunifurahisha hata kidogo, wala sikulipenda.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya mji huo Hilary Ngonyani amehimiza ukusanyaji wa mapato.
Na tujizatiti kwa dhati, ndugu mkurugenzi, katika kutekeleza miradi ambayo tumeshaiweka kwenye bajeti. Najua tunapata changamoto ya mapato, lakini wenzangu wamesema tujizatiti katika kukusanya mapato. Tukishapata shilingi 10,000, basi tuseme asilimia 40 ya mapato hayo tuyatenge, bila kujali tuna matumizi mengine kiasi gani. Tukipata 10,000, asilimia 40 tuitenge, kama tunavyotenga asilimia 10 ya walemavu na kina mama na vijana.
Baraza la madiwani mji wa Korogwe limepanga kutumia shilingi bilioni 22 katika mwaka wa fedha 2019-2020.